Razaki. Razaki.
Niambie.
Vipi kaka? Mbona unaonekana kuwa na mawazo sana? Shida nini?
Amna, mbona mimi niko sawa kaka?
Hebu acha utani wako bana, mimi nakujua vizuri Razaki ujue. Sasa ukiniambia uko sawa na mimi nakuona kabisa upo sawa, utakuwa unanidanganya sasa hapa. Hem, niambie shida nini?
Kikweli Zuu mpaka sasa hivi hajafika kazini. Na nimejaribu kumpigia katika simu yake, haipatikani kabisa. Sasa sijui atakuwa na shida gani.
Hivi unajua Razaki, sometimes unazingua sana. Unajua kwa nini? Mimi nilifikiri labda ni kitu gani kinachokupa mawazo ndugu yangu. Kumbe Zuu ndo anakupa mawazo. Hebu toka kwenye hizo fikra ndugu yangu. Mimi naweza kusema kuwa labda kuna changamoto yoyote labda ambayo imeweza kumpata, lakini ni ya kawaida tu. Atakuja, kwa hata usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Lakini kama kuna kingine kinachokupa mawazo, unaambie tu ndugu yangu, mimi ni mshauri wako, mimi pia ni mtu wako wa karibu, nitakusaidia.
Kaka, atafika saa ngapi? Na siku ndio inakatika hii. Na muda wa lunch unakaribia. Sasa unavyoniambia atafika, sielewi.
Hilo nalo neno. Lakini vipi, ulijaribu kumtafuta kwenye simu yake?
Hicho ndio kinachonichanganya mimi. Kwa maana nimempigia simu zaidi ya mara 10, lakini hapatikani kabisa.
Hebu acha kuwa na wasiwasi ndugu yangu. Sometimes labda simu yake imezima chaji. Umeona? Kuna baadhi ya changamoto sometimes ni ngumu sana kuziepuka. Kwa hiyo kuwa na amani na wala usio na wasiwasi wowote ule juu yake. Sawa? Wewe fanya kazi.
Sawa, lakini inanipa wasiwasi sana.
Unajua na masiara sana. Sasa sikia. Ushamaliza majukumu yako tukapate lunch pamoja.
Kwa hiyo leo vipi, unalipia au nalipia mimi?
Haina shida, nitalipa. Wewe malizia majukumu yako. Muda wa lunch ukifika tutaongozana pamoja.
Lakini mimi leo sina kitu kabisa. Vipi ndugu yangu, utanilipia?
Usio na wasiwasi kuhusu hilo. Nitalipa.
Basi sawa, haina shida.
Sawa, mimi niko ofisini kwangu basi. Muda ukifika nitakupitia hapa tuongozane pamoja.
Hapo.
Ana, ndio umeenda kumwambia nini Alvin?
Alvin amekwambia nini kwani?
Kwa hiyo unajifanya hujui. Mimi na wewe tumeongea nini? Na umetoka umeenda kumwambia nini Alvin?
Ingekuwa vizuri kama ungeenda direct kwa sababu tumeongea vitu vingi sana sana mimi na wewe. Na vingi vinamhusu Alvin.
Mimi na wewe tumeongea kwa habari ya ndoa ya mimi na Alvin. Kulikuwa na ulazima gani wa wewe kunyanyuka na kwenda kumwambia?
Yaani kumbe ndio hilo swala. Isikupe stress rafiki yangu. Mimi nilimfuata Alvin nikaanza kumtania tu. Lakini sikujua kama ingekuwa na uzito kiasi hicho jamani. Nilikuwa namtania tu rafiki yangu, wala sikumfuata kwa nia mbaya mbona.
Umenikosea sana. Sijapenda. Mbona unaniambiaga mambo yako mengi na nakaa nayo? Kwani wewe unashindwa kukaa na vitu vyangu moyoni? Kwani hauna kaba?
Sawa rafiki yangu, mimi nimekubali nimekosea. Lakini kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa namtania tu. Wala sikuwa na nia mbaya kabisa. Alafu kingine, mimi siwezi kugombanisha wewe na Alvin. Najua fika unampenda Alvin. Kwa hiyo siwezi kutafuta sababu yoyote ile ya kugombanisha naye. Ila kama nimekosea naomba unisamehe rafiki yangu.
Sawa. Ila nakuomba kuwa makini sana. Kosa langu moja tu linaweza likanifanya nikampoteza kabisa Alvin.
Basi sawa rafiki yangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini si umenisamehe kutoka moyoni eh?
Nimekusamehe. Nashindwaje kukusamehe sasa rafiki yangu mwenyewe?
Lady boss lady, shining like Lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Mwanaume wangu, naona leo simuoni mke mwenzangu na sina taarifa naye. Vipi, una taarifa naye au? Au majukumu ameshakushinda sasa hivi, wanaume wenzako hapo wanakamia? Unajua kumiliki mwanamke malaya anataka moyo sana eh? Kwa hiyo taratibu tutazoea. Sawa, Razaki.
Ana, nipo busy na kazi. Naomba uniache.
Wakuwa bizi na kazi ukawe wewe. Sema hapo moyoni linakuchoma kama nini. Sasa hivi hujui kaweka staili gani, hujui anafanya nini. Alafu unajua siku zote kama ukiwa na kisu kikali utakula nyama nyingi, ila kama una kisubutu lazima utakula nyama chache. Kwa hiyo usione maajabu huu muda ambao unachezea kompyuta yako, wanaume wenzako hapo wanakamia na hujui ameweka staili gani. Alafu unajua sio rahisi kumtunza mwanamke ambaye ni malaya. Unajua eh? Na kama hauna taarifa naye, nakuonea huruma sana Razaki. Nilikupa nafasi, nirudie mimi tu, nimetulia. Muda kama huu tupo ofisini wenyewe, hujui yuko wapi eh? Yaani ingekuwa ni uwezo wangu ningepata picha kwanza eh? Nikuoneshe hiyo mibinuko. Nachoka. Niache mimi.
Umemaliza? Nisikilize wewe kisungula, sawa? Sio kila mwanamke unajua labda tabia kama zako na machafu unayoyafanya wewe. Huyo mwanamke wangu unayemzungumzia, mimi ndo niliyempenda, nilimchagua na kumwamini. Na pia jali mipaka yako. Mimi na wewe tumeshayamaliza. Unayofuatilia ya kwake yanakuhusu nini? Kwa hiyo chunga kauli zako, sawa?
Haya, ngoja mimi ninyamaze wakati huo mpenzi wako anabinuka. Anakula mibinuko. Humu tu.
Ndio hicho akili, yaani hicho tu akili zako ndio zinachokijua. Eh? Haunaga vitu vya maana vya msingi vya kufikiria kuhusu kazi. Unafikiria mibinuko, si ndio? Hicho ndio kilichokuleta hapa kazini. Eh?
Kama angekuwa na yeye pia mpenzi wako anajali kazi, angekuwa hapa kazini. Okay. Yuko wapi? Yuko wapi sema? Eh? Au kama mimi naongea uongo sawa? Sitaki kuonekana mnafiki kwa sababu siku zote kile anachoongea inaonekana mnafiki. Kwa hiyo acha wanaume wenzako wajue kukuna jinsi ninavyokunika. Unajua hivyo vitu.
Ana. Chunga mdomo wako. Naomba ishi hapo hapo. Endelea na kazi.
Humu tu, humu tu. Humu tu. Madam, hivi una taarifa kama Zuu hajaja ofisini? Yaani nakwambia mpaka muda huu sasa hivi hajaja ofisini. Yaani inamaanisha tu dhahiri kwamba huyu binti ameshazoea ofisi. Yaani anaona ofisi kama baba yake. Hajaja mpaka sasa hivi na hajatoa taarifa. Na kikubwa zaidi sasa, kazima simu. Yaani hapatikani na hataki kujali chochote. Yaani ameshazoea kampuni, anaona kama hii kampuni ya baba yake sijui mama yake. Alafu anachukulia nyie wenye hii kampuni kama dada zake.
Kwa sababu haiwezekani anatudharau sisi wafanyakazi wenzake, bado anawadharau na nyinyi wenye kampuni. Yaani kama angekuwa na waheshimu basi angetoa taarifa. Kwa nini asitoe taarifa? Yaani basi hajatoa taarifa na kazima simu. Yaani huwezi amini madam, tumepiga zaidi ya mara 10 hapatikani. Mara 10. Ah, huyu binti too much jamani. Mara 10 hapatikani na haja, yani mimi nahisi yule amejifunika kabisa kwenye blanketi amelala kabisa na kuna project tulikuwa tunafanya. Madam, hii ni dharau kubwa. Yaani mimi nimeshindwa kutulia ofisini, nimeshindwa kutulia kabisa, siwezi kuvumilia kazi ya ofisi, nashindwa kwenda, siwezi kuvumilia kwenda kampuni na wafanyakazi ambao hawana bidii, hawajali maslahi ya kampuni. Yaani hicho hakijakuuma wewe madam? Yaani mimi kimeniuma kama kampuni ya kwangu. Yaani kama hii kampuni ingekuwa ni ya kwangu, mimi nasema hivi ningemfukuza. Yaani ningemfukuza. Kwa nini abaki? Wafanyakazi kama hawa hawatakiwi kwenye kampuni. Kampuni kama hii, madam, no, analipwa mshahara. Yaani kajifunika, sijui yuko sehemu gani sasa hapa. Hii kitu kimeniuma madam. Hivyo akikumi
Ana, waona hakika gani kama sina taarifa naye?
kwa sababu hapatikani. Kama angekuwa ametoa taarifa basi angepatikana. Alafu kitu kingine madam, yule amezoea hii kampuni. Mimi ndo maana nasema yani hii kampuni anaona kama baba yake na mama yake, kwa sababu huyu alifukuzwa tena kwa sababu ya uzembe. Amefukuzwa na amerudishwa, lakini bado anafanya makosa yale. Tena kikubwa zaidi, haji kazini na bado kazima simu, tumempigia hapatikani, na mbaya zaidi nyie anawadharau. Kwa nini awadharau? Kwa nini? Ndio kinaniuma mimi. Kwa nini awadharau? Yaani madam, yani mimi yule basi tu. Yaani wafanya kazi kama mwa mnaangalia kwa jicho la tatu. Yaani sisi tuna maono, tukiwaambia muelewi. Sisi tuna macho haya matatu tunaona. Nyie mna macho mawili, ndio maana mimi nimeshindwa kutulia, nimekuja kukuambia madam wangu. Yaani kitu kingine madam, huyu tukimchekea huyu, hii kampuni hivi hivi inapata hasara. Kwa sababu hajali maslahi ya kampuni, Na hii kampuni inamlipa yeye. Kwa nini? Kwa nini asije? Kwa nini asitoe taarifa? Yaani kwa nini? Na hapo alipo kuna project hajamalizia. At least basi angekuja amalizie project yake, basi aombe ruhusa aende akae nyumbani apumzike, mtu asimsumbue. Lakini sasa cha ajabu, ruhusa hajaomba na project hajamaliza. Yaani mimi kwa ushauri wangu binafsi mimi madam, kana kabineti yako mumfukuze hapa ofisini, maana huyu anaenda kutia kabisa hasara kampuni.
Ninazo taarifa zake hapa ofisini. Taarifa zake ninazo hapa ofisini.
Ko taarifa amekupa, alafu akaamua azime simu. Alafu sasa sisi tukampigia kama mafara. Sasa mbona kusema muda wote mimi najielezea madam? Sawa. Ila angetakiwa awashe simu na sisi tujue, kwa sababu na sisi pia ni wafanyakazi wenzake, tulikuwa tunatakiwa tupate information kamili madam.
Ana,
Naam.
unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako.
Sawa madam, kazi njema.
Na kwako pia.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one.
Lazaki, mwenzako nimekumisi sana. Lazaki, sinaongea na wewe.
Inamaanisha kweli huna hisia na mimi? Au tuseme Zuu ndo amekuchanganya kiasi hicho? Kumbuka basi moment zetu. Nimekumisi sana mwenzako, siwezi vumilia kweli, yani kweli siwezi. Nifikirie basi hata kidogo tu kidogo tu Razaki.
Niache, nipo busy na kazi.
Inamaanisha hiyo kazi ni muhimu kuliko mimi. Hivi kweli sina umuhimu katika maisha yako kiasi hichi Razaki? Jaribu basi kuwa romantic muda mwingine. Unajua mwenzako nikikuona na Zuu najisikia vibaya sana. Au unahisi mimi na feel nini? Alafu kama hivi Zuu hayupo, hii ndio nafasi yetu mimi nawe kuitumia. Tuko wawili tu, nani ambaye atajua? Basi tutumie nafasi tuliyopata. Sawa.
Ana, hapa tupo kazini. Hebu focus na kazi zako. Wewe mbona kichwa chako kinawaza tu mapenzi muda wote, eh? Yaani wewe hakuna topic yoyote nyingine ambayo itatoka mdomoni kwako zaidi ya mapenzi tu. Muda mwingine uje na idea za kazi kwamba Razaki tufanye nini ili tupate hichi au tufanye nini ili tuongeze kitu fulani, na sio mapenzi tu. Kwani ubadiliki?
Razaki bwana. Kutakuwa tunarudia muda wote, narudia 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 kwamba mwenzako siwezi kufanya kila kitu bila wewe, siwezi yani kukuona ukiwa na mwanamke mwingine, yani siwezi. Nitakuwa narudia mara kwa mara kweli. Bwana usiwe hivyo Razaki. Sogea basi. Mbona nikazie sasa?
Ana, usione siku ile nilikuachia ukadhani mimi sina cha kukufanya. Acha upuuzi wako, nitakuharibia siku.
Sijali utanifanya nini. Yaani nimesacrifice kila kitu kwa ajili yako. Nimekumisi mwenzako, mbona kama unielewi?
Siku nyingine utakuja kunipa kesi.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni, but her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana, ni upepo wa bahari.